Basi Mwenyezi Mungu ametupa kibali cha kukutana na kushirikishana tone la upendo ambalo kwa kawaida tunaendelea kushirikishana kupitia kipindi cha Muungurumo wa Sifa na vipindi mbalimbali. Leo ni siku njema kama ambavyo nimesema na kama ambavyo Pascal Ikuo alianza katika saa la kwanza, tukapata nafasi ya kufahamu na kusikiliza tafakari ambazo ziliombwa na wasikilizaji wengine. Basi na leo ni siku nyingine tunaendelea mbele katika yale ambayo tunajiuzana siku hii ya leo. Siku ya Jumanne kikawaida huwa ni siku ya katekesi. Kukukaribisha ninaitwa Rose Mwana James mjukuu akipeleka, lakini siko peke yangu hapa studioni. Ninao ugeni, na sio ugeni kama yani wageni kivile, wageni wenyeji. Ingekuwa ni wageni wenyewe kabisa ningesema mgeni njoo mwenyeji apone, lakini hawa ni wageni wenyeji. Na kwa namna hiyo basi katika wageni huo, pamoja na kwamba ni wenyeji, bado pia tuna ugeni ambao kikawaida huwa unatupa baraka na neema tele, kwa sababu tunaendelea kufahamu na kujuzana mengi juu ya imani. Tushirikishane wageni wangu wote studioni.
Tone la Upendo.
Tone la upendo
Haya, nyuma ya kamera nayo tushirikishane. Maana wewe ndio hujajibu peke yako. Basi msikilizaji, leo ni siku nyingine kama ambavyo umesikia ugeni huo, ninaye Pascal Ikuo mgeni mwenyeji huyu katekista wa zamu, lakini pia tunaye misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu. Umeamka salama baba?
kabisa, na tunafurahi kuwepo tena katika studio yetu kwa ajili ya lengo hilo.
Asante. Pengine sasa baba, kwa kuanza, kwa niaba ya wasikilizaji wangu na wasikilizaji wetu, mimi pamoja na Pascal Ikuo na Nemes Victor Michael nyuma ya kamera, ambaye anahakikisha ya kwamba matangazo haya na yote ambayo tunayafanya humu ndani kwa siku hii ya leo na siku nyinginezo yanawafikia watu kupitia ukurasa wetu wa YouTube ambao unaitwaje Pascal Ikuo?
Mwangaza Digital, hapo ndipo ambapo pia msikilizaji anaweza kafuatilia vipindi mbalimbali ikiwemo pia katekesi, lakini vile vile kuna mafundisho ya liturujia, ndoa na mahusiano, utetezi wa hai pro life. Basi yote haya kama unavyoona pale nyuma ya kamera yuko Nemes Victor Michael, anahakikisha kwamba vitu hivi vizuri msikilizaji pia anapata kuvitazama kule kupitia YouTube channel yetu.
Basi moja kwa moja tukukaribishe msikilizaji tuweze kuwa pamoja kwa saa hili la pili kuelekea majira ya saa 6 kamili za mchana tutakaposali pamoja sala ile ya Malkia wa Mbingu. Mara baada ya hapo tutaendelea baada ya kusali sala Malkia wa Mbingu. Lakini tukukaribishe, ikiwa utakuwa na swali, tuma kupitia ujumbe wako mfupi kwenye namba 0735787820 ikiwa utakuwa na swali kwa yale ambayo yanafundishwa leo hii na kwa yale ambayo pengine yanakutatiza hasa katika imani, utapatiwa ufafanuzi, na nikuombe sana tuweze kusongesha gurudumu hili pamoja.
Ndio.
Tuanze moja kwa moja baba, natamani turejee kipindi kilichopita. Tuligusia hasa juu ya nini?
Tulisema kwamba tuko katika kipindi cha Pasaka, na kwa hiyo tujaribu kutafakari yale ambayo yako sehemu ya kukiri imani, lakini yanayohusiana na fumbo la Pasaka.
Ndio.
Tulishaongea juu ya tukio la kufufuka kwa Yesu, na kipindi kilichopita basi tuliongea juu ya akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba.
Kuume kwa Baba.
Kuhusu kupaa mbinguni tulihimiza mambo mawili.
Ndio.
La kwanza ni kwamba kuna uthibitisho wa kutosha katika maandiko matakatifu, na hapa tukataja hata nukuu kadhaa za maandiko matakatifu zinazotuthibitishia kwamba Yesu alipaa mbinguni. Kutoka kwa mfano Marko sura 16 aya 19, pale tunaambiwa kwamba Bwana Yesu alipokwisha sema nao akachukuliwa mbinguni. Lakini hata mwinjili Luka yuko nyuma katika sura 24 aya ya 51 tunaambiwa kwamba alipokuwa anawabariki akawaacha akachukuliwa mbinguni. Vivyo hivyo kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 9 tunasoma, baada ya kusema hayo wote wakiwa wanamtazama alichukuliwa mbinguni. Kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 3 tunasema baada ya kufufuka kwake Yesu alikuwa akionyesha kwa wafuasi wake mara kwa mara, anajionyesha kwa muda wa siku 40 ili kuwathibitishia kwamba yeye yuko hai kati yao. Na hivyo hivyo hata kuna nukuu zingine, kwa mfano Luka sura ya 24 aya 15, Yohane sura ya 20 aya 14, Yohane sura ya 21 aya 4, na pia Yohane sura ya 3 aya 13 na sura ya 16 aya ya 28. Na la pili juu ya mada hiyo kwamba akapaa mbinguni, tulisema kwamba tulitaja sababu tatu kuu ambazo zinatoa maelekezo kwa nini Yesu apae mbinguni. Kwa sababu wengi wetu tungependa kwamba huyu mwalimu mwema, huyu mtenda miujiza Angebaki kati yetu katika mwili kama vile ambavyo ilivyokuwa kabla ya mateso, kufa na kufufuka kwake. Basi tukasema Yesu alipaa mbinguni kwa sababu tatu. Ya kwanza, kwenda kupokea tuzo kwa Baba baada ya kuikamilisha kazi aliyopewa, ile kazi ya kuwakomboa wanadamu kutoka utumwa sio tu wa dhambi, lakini hata utumwa wa mauti.
Wanadamu na mauti.
Na ndio maana kitabu cha Ufunuo kinatuambia sura ya 5 aya 12 kwamba mwana-kondoo aliyechinjwa anastahili kupokea uwezo, utajiri, hekima, nguvu, utukufu na sifa. Sababu ya pili ni ile ambayo tunaipata kutoka Yohane sura ya 16 aya ya 7, ili amtume Roho Mtakatifu duniani awaangaze, awaimarishe na kuwaongoza wafuasi wake. Na maandiko yenyewe katika kipengele hicho nilichokitaja yanasomeka vizuri tu kwamba afadhali kwenu mimi niende, maana nisipoenda msaidizi hata kuja kwenu. Na hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 13 kinatuthibitishia hilo swala kwamba ili Roho Mtakatifu aweze kupelekwa duniani, Yesu alipaswa kurudi kwa Baba. Na hivyo hivyo basi, sababu ya tatu tukasema kwamba Yesu anapaa mbinguni ili kutayarisha makao kwa ajili ya wafuasi wake. Na Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 2 hadi ya 3 inaweka bayana kwamba na sasa nakwenda kuwatayarishia nafasi, na nikienda na kuwatayarishia nafasi nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. Hizo ndizo ni sababu tatu kuu za Yesu kupaa mbinguni.
Asante Baba kwa ufafanuzi huo, na natamani tena uendelee kutukumbusha. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia kwamba kapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Kuhusu kuketi kuume kwa Baba, hii ikoje na ulitueleza nini?
Hata juu ya hilo hatukuacha kutaja vifungu kadhaa vya maandiko matakatifu vinavyothibitisha, kwa sababu sisi imani yetu ya Kanisa Katoliki tunahimiza kusema kwamba mihimili yake, muhimili wa kwanza ni maandiko matakatifu, muhimili wa pili ni mamlaka fundishi, na muhimili wa tatu ni mapokeo matakatifu.
Mamlaka fundishi, ndio. Mapokeo matakatifu.
Basi kwa hiyo hata juu ya kupaa mbinguni tulisema kwamba kuna vipengele kadha wa kadha vinavyotuthibitishia kwamba ameketi kuume kwa Baba. Kipengele cha kwanza ni Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 19. Tunaambiwa kwamba amechukuliwa mbinguni akaketi upande wa kulia wa Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 33 kinasomeka, Yesu alipokwisha pandishwa na kuwekwa upande wake wa kulia. Na kitabu hicho Matendo ya Mitume sura ya 7 aya 56 kinatuthibitishia kwamba tazameni, naona mbingu zimefunguka na mwana wa mtu amesimama upande wa kulia wa Mungu. Waraka kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 7, Mtume Paulo anaandika, tunaposema Yesu amekaa kuume kwa Baba, tuna maana kuwa ametukuzwa na kuvikwa utukufu wa kimungu ambao alikuwa nao kabla ya umwilisho wake. Na hatimaye kipengele cha mwisho cha maandiko matakatifu tulichokitaja kinachothibitisha kwamba Yesu aliyepaa mbinguni ameketi kuume kwa Baba ni waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 10. Pale tunaambiwa kwamba Yesu sasa anashiriki enzi na utukufu wa Mungu Baba, kiasi kwamba anaweza sasa kuujaza ulimwengu wote kwa utukufu wake. Hicho ni kipengele cha maandiko matakatifu kinachothibitisha kwamba Yesu ameketi kuume kwa Baba. Lakini jambo la pili juu ya mada hiyo hiyo tukataja hata faida za Yesu kuketishwa kuume kwa Baba. Sababu ya kwanza tukasema kwamba sasa Yesu anaweza kumtuma Roho Mtakatifu duniani. Sababu ya pili tunasema huko mbinguni Yesu mtukufu anasimama mbele ya Mungu Baba kwa ajili yetu akituombea. Waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya 24 na Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 4 inathibitisha swala hilo kwamba Yesu sasa ni mshenga wetu mbele ya Baba. Lakini tukasema kwamba pia kuna faida ya tatu. Yesu Kristo tumetanguliza kusema ni mshenga kati ya Mungu na wanadamu, na hilo analitenda kwa hakika.
Hilo tunathibitishiwa katika waraka wa kwanza kwa Timoteo sura ya 2 aya ya 5. Na faida bado ziko nyingi. Faida ya 4, Bwana Yesu alipopaa mbinguni hakutuacha yatima sisi wanadamu wanyonge. Yeye mwenyewe aliahidi kuwa pamoja na wafuasi wake mpaka mwisho wa nyakati. Hilo tunalisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 20. Na pia hivyo hivyo tunasema kwamba kama vile alipojifanya mtu, yani fumbo la umwilisho, hakumwacha Baba peke yake. Hali kadhalika Yesu anapopaa mbinguni hata tuacha sisi wanadamu yatima, yuko daima pamoja nasi. Yuko nasi kwa njia nyingi tu zikiwemo za sakramenti, lakini pia ataendelea kuwepo nasi hata kwa njia ya huyo Roho Mtakatifu anayetujalia. Faida ya sita na ya mwisho kwa sasa niseme kwamba ni inatokana na kile ambacho tunakipata kutoka kwenye utangulizi wa sherehe yenyewe ya kupaa Yesu mbinguni. Utangulizi wa kwanza unasemaje? Umepaa sio kwa nia ya kutuacha sisi wanyonge, bali tukae tukiamini kwamba sisi tulio viungo vyake ametutangulia huko aliko yeye kichwa na shina letu. Basi mpendwa mtangazaji nanyi wasikilizaji, hizo ndizo tulisema kwamba ni faida za Yesu kuketi kuume kwa Baba.
Sawa, tunashukuru kwa kutufafanulia hivyo, nasi tunaendelea kufahamu pia Baba. Lakini vile vile baada ya kupaa mbinguni tunafahamu kwamba tayari yeye alisema kwamba anakwenda kutuandalia makao. Sasa kama kwa Baba wa mbinguni ndiko makao ya Yesu, ambayo ni makao pia ndipo makao yake na ya Yesu mfufuka. Lakini vile vile tunaambiwa kwamba ni makazi ya milele ya wale wote ambao wamemfuasa yeye, hasa wakiishi kwa matakwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yani wakiishi kitakatifu hapa duniani. Tunaweza kufahamu kwamba pakoje na panafananaje hasa kwenye hayo makao ambayo amekwenda kutuandalia.
Tuligusia katika vipindi vilivyopita kwamba tulipoelezea juu ya namna ya Wayahudi ya kuangalia ulimwengu kama sehemu ya juu, ya kati, ya chini, na tukasema kwamba hatari kubwa sisi tunapoishi imani yetu ni kuwaza kwamba mbinguni ni kule juu ambako tunaziona zile ndege, aeroplanes, sio ndege tu hawa wa kawaida, kwamba zinakopita ndio kule tunafikiri kwamba ni
Mbinguni.
Mbinguni ndio.
mbinguni. Lakini basi kwa hiyo kuna haja hata ya kufafanua juu ya mbinguni. Kwa hiyo hata swali lililoulizwa ni swali la msingi sana. Na kulingana na mapokeo ya Kikristo, kwa kweli tuseme kwamba ni hali ya kuwa au tuseme hali ya kiroho inayofurahiwa na wote ambao wamefikia furaha na ukamilifu wa uokovu wa milele. Na Wakristo wanaamini kwamba wale walio mbinguni wanafurahia maono yenye furaha, furaha kamili na kamilifu pamoja na Mungu muumba wa uhai mwenye upendo. Kwa hiyo tuseme kwa ujumla wake kweli ni sehemu, ni mahali ambapo ni hali ambayo tungependa kumtakia kila moja anayemfuata Kristo kiaminifu.
Okay, asante baba kwa ufafanuzi huo. Na baada ya kutupa ufafanuzi huo, imani juu ya mbinguni na msingi wowote wa kueleweka.
Hata hilo tunasema kwamba lina msingi wa kutosha tu, na tuanze kwa kusema kwamba sehemu kadha wa kadha za maandiko matakatifu kwa kweli zinazungumza juu ya uwezo wa mwanadamu wa kumwona Mungu kama baraka ya maisha baada ya kifo. Na tukio hilo la kumwona Mungu kwa kweli linatajwa kama heri, na katika maandiko kwa mfano ya Mtakatifu Paulo ambaye alidai kwamba waamini hatimaye watamuona Mungu, watamuona uso kwa uso. Hilo pia tunalipata hata katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 8, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya 12 hadi ya 18. Na barua ya kwanza ya Yohane Mtume inasema kwamba wanaume kwa wanawake watamuona Mungu, na inaonyesha kwamba watu wa imani watabadilishwa na kuwa na utukufu kama wa Mungu katika furaha ya mbinguni. Na hatimaye tunafahamu kwamba Agano Jipya linahimiza sana juu ya mbinguni kama uzima wa milele. Kwa hiyo ina maana nikisema kwamba mbinguni Hapo hapo pia inaweza kumaanisha kwamba ni uzima wa milele, ni ile hali ya
Milele.
Mm.
kuwa na uzima wa milele.
Sawa. Na mamlaka fundishi zinaeleza nini hasa kuhusiana na mbinguni?
Mafundisho makuu ya kanisa juu ya mbinguni kwa kweli yamejumuishwa katika mafundisho. Kwa mfano tukisema mafundisho ya Papa Benedikto wa 12, yeye katika maandiko aliyoyaita kwa kifupi Benedictus Deus, tungesema kwa maneno, ni maneno ya Kilatini ambayo kwa haraka haraka ni kama kusema vile ahimidiwe Mungu, iliyochapishwa mwaka 1336.
Mm. Mm.
Kwa hakika wewe na mimi tulikuwa tujazaliwa, lakini papa huyu tayari alishahimiza juu ya hali hiyo ya kumuona Mungu kwa daima na hali ya furaha kama ni mbinguni.
Mm.
Lakini pia hata mafundisho ya mtaguso wa Florence yaliyofanyika mwaka 1439 yalihimiza juu ya uwepo na hiyo hali ya mbinguni. Tunaposema mwaka 1439, lazima tumwambie mpendwa msikilizaji kwamba hapo tuko kwenye karne ya 15 ya historia ya kanisa. Na mafundisho haya yanaonyesha kwamba wote wanaokufa wakistahili mbinguni na bila hitaji la toharani watamuona Mungu wazi wazi na mara baada ya kufa. Hapo lazima tukumbuke tena lile fundisho au imani ile tunayosema tunapoongea juu ya toharani. Kuna wengine wanapita toharani kwa ajili ya kusafishwa, lakini kuna wengine wanakwenda mbinguni moja kwa moja kwa sababu ya hali yao ya neema ya utakaso. Hivi katika karne kwa mfano iliyopita, mafundisho ya Papa Pio wa 12 ambayo aliyatoa mwaka 1943. Sijui kama wapendwa wasikilizaji wetu watakumbuka kwamba 1943 kulikuwa na tukio gani la kidunia linaloendelea.
Mm.
Lakini basi wakati huo wa vita kuu ya pili ya dunia, hapo hapo Papa huyo Pio wa 12 anatuhimiza kuhusu hiyo hali ya watu wanaomuona Mungu kwamba wako mbinguni.
Ndiyo, ndiyo.
Na hatimaye tuseme Papa Paulo wa sita mwaka 1968 basi anahimiza juu ya fundisho la muda mrefu hilo la kanisa juu ya mbinguni.
Baba, suala hili la mbinguni, hii ni mada ya kiutauhidi Mungu au kiteolojia? Na pengine sasa kama ni hivyo, wanateolojia pia wanasemaje kuhusu hili?
Basi tuwakumbushe wapendwa wasikilizaji kwamba tunaposema swala ni la kitauhidi Mungu au la kiteolojia, tunamaanisha kwamba ni mafundisho ya kiimani kwa hiyo yanayohusu mahusiano ya Mungu na mwanadamu.
Mhm. Mhm. Mwanadamu.
Kwa hiyo hao wataalamu wa teolojia pia wanatuhabarisha vizuri tu kuhusu mbinguni. Na baadhi yao kwa mfano hasa wale wa nyakati za karibuni wameelezea kwamba mbingu au mbinguni kama njia ya maisha ya kiroho au hali ya kiroho ambayo neno wa Mungu, na tukisema neno wa Mungu hatumaanishi tu maandiko matakatifu, lakini tunamaanisha Kristo mwenyewe, huyo ambaye alijulikana katika historia kama Yesu wa Nazareti, basi alikule ambako alikuja akitokea kuja kwetu, ndiko huko huko ambako atarudi, na huko wanateolojia basi wanasema kwamba ni mbinguni. Lakini pia wanateolojia wote wanahimiza kusema kwamba wote wanaochagua kwa hiari kuishi kulingana na matakwa ya Mungu, wanaishi kwa kadiri ya maadili anayofundisha Kristo, basi hawa watapata utimilifu wa wokovu. Na tukisema kupata utimilifu wa wokovu, tayari tunamaanisha huyo mtu anapokelewa mbinguni. Hatimaye watajiunga na huyo neno yani Kristo, watajiunga uso kwa uso, na kwa hivyo kujipatia hiyo furaha ya mbinguni kama tulivyodokeza hapo awali.
Mhm.
Na wengine wanasisitiza zaidi kwamba mbingu inapaswa kufananishwa na hali ya kuwepo iliyojaa furaha na nuru. Kwa hiyo awali tulitaja juu ya furaha na kudumu, sasa kunaongezeka hata kipengele kingine, ni kuwepo katika nuru.
Mm.
Badala ya kama kwamba ni kama mahali halisi, yani geographical position fulani.
Ndio.
Kumbe basi ni hali ya kuwa katika nuru ya milele, lakini ni nuru ya Mungu Mwenyezi.
Baba, tufahamu pia mawazo ya Kikatoliki yananena vipi hasa juu ya mbinguni?
Mawazo ya Kikatoliki hapa nahimiza sana kwa sababu unajua Ukristo ndani mwake kuna vikundi vingi na vikundi vingine hata mpaka vina riski kutupotosha kuhusu mafundisho makuu ya kiimani na hayo na hata kuhusu mbinguni.
Mm.
Kwa hiyo nahimiza sana kwamba mawazo ya Kikatoliki yanasisitiza kwamba mbingu ni lazima ionekane kuwa muunganiko kamili, yani perfect union tunasema kwa Kiingereza, na Mungu. Na basi mawazo haya mazuri yanaonyesha kwamba ni uhusiano uliobarikiwa kati ya mwanadamu na Mungu. Uhusiano huo ni wa milele na daima unamaanisha kuwepo katika hali halisi ya Mungu, yani tuko pamoja na Mungu. Basi mazingira kama hayo tunasema kwamba ni kuwepo mbinguni. Kwa hiyo mbingu ni kinyume cha kutengwa na Mungu kwa milele, na manake pia ni kinyume na matokeo yale ya upweke. Kama niko pamoja na Mungu, manake siko peke yangu, niko na Mungu. Lakini pia tukumbuke katika imani yetu ya Kikatoliki tunaamini pia katika kuwepo hata na wale wengine ambao wameshapata heri hiyo hiyo ya mbingu. Kwa hiyo sio upweke na wala sio utengano, basi ni sehemu ambayo ni nzuri, tunapenda kwamba kila nayeamini aweze kuizingatia. Lakini tumalize hapa kuhusu mawazo ya Kikatoliki kuhusu mbinguni kusema kwamba jumuiya ya kanisa inashikilia mafundisho hayo juu ya mbinguni kama chanzo kikuu cha matumaini ya mwanadamu. Hapa tunamaanisha nini? Kwamba sisi jitihada zetu hizi za kuishi imani haziishii kusema kwamba eti tumefurahi duniani inatosha. Hapana, kuna heri kubwa zaidi ile ya kuwa na Mungu kwa kumuona ana kwa ana.
Mm. Yeah. Mm.
Na katika mafundisho hayo mara nyingi pia yanaonyesha kwamba mbingu ndilo ni lengo la kweli la maisha yote ya mwanadamu, ni muunganiko usio na ubinafsi, ni muunganiko mkamilifu, ni muunganiko tu kama tulivyosema hapo awali, basi kuwa wakamilifu pamoja na Mungu. Na mapokeo ya Kikatoliki yanashikilia kwamba kila mwanadamu anahukumiwa wakati wa kifo, yaani kutegemea kama yeye kimsingi amepitia maisha akikubali na kuitikia ile zawadi ya Mungu ya neema ya uzima, au ameelekea kimsingi kwenye dhambi. Hukumu hii inaitwa hukumu mahususi. Tungeweza hata kusema kwamba ni general judgment ambayo wote watahukumiwa baada ya kufa. Lakini pia mafundisho hayo ya Kikatoliki yanashikilia pia kwamba wakati huo wa ujio wa pili wa neno, yani wa Yesu anapotujia wanadamu, ambalo kwa Kigiriki huo ujio wa Yesu kati yetu unaitwa parousia. Mwanze kujifunza vizuri hata hizi lugha zingine, sio tu Kilatini lakini hata Kigiriki.
Mm-hmm. Ndio. Mm.
Ujio wa pili wa Yesu tunauita parousia. Wote ambao wameishi watahukumiwa kuwa wanastahili au hawastahili huo wokovu, au tumeshasema uzima wa milele mbinguni. Na katika utawala huo wa milele wa Mungu ambako wote tunakaribishwa, basi tujibidishe ili tuweze kweli kuufikia. Na basi huo ujio wa pili tumalizie kwa kusema kwamba hii inajulikana kama hukumu ya mwisho ya jamii ya wanadamu. Kwa hiyo tumesema kwamba kuna hukumu ya jumla, lakini pia tunasema pia kuna hukumu ya mwisho. Hukumu hiyo ya jumla ni ipi? Ni ile ambayo baada tu ya kufa hiyo inafanyika. Lakini hiyo hukumu ya mwisho manake pale ambapo hata miili yetu itafufuliwa ili iweze au kushiriki raha kama tuliishi matakwa ya Mungu, au kushiriki adhabu ya milele kama tuliishi vibaya, kama tuliishi katika dhambi.